Long story short, kuingia St. Austin's, nimeenda siku fulani kucheki bake tu. Nikasikia timu ya bake enda majuu kucheza na timu fulani huko Washington.
Oh, okay.
Si alikia alijua kucheza bake.
Yeah.
Sijaicheza bake kutoka niko mtoi. Mbia mother ni aje, kuna trip ya bake jo, mi lazima niingie nayo.
Yeah. Yeah.
Ningekaa cheerleader, wakaniambia ukifika huko itabaki umecheza.
Yeah.
Alifika huko nikamwambia mimi na injury. Kwa nimefunga, na kwa nilifikaga huko hivi, nikaingia tona, nimejifanya nimefunga bandage kwa magoti ati nimeumia. Ilinichekesha sana. Sio ilikuwa side ya right. Next day nishasahau.
Kesho unaweza weka left.
Sijui ilikuwa right ama ilikuwa left.
Weka zote je.
Nimeweka left, wakaniambia kwa hiyo umeumia magoti zote. Nikamwambia mimi sichezi.
Eh.
So tukachapa hiyo 2 weeks, ilikuwa 2 weeks, ilikuwa 2 week tournament. Kumaliza, wala wasi walikuwa wanarudi, wala wasi walibaki, unajua tu. Ilikuwa pia ni round ya kwenda tu majuu. So mimi nikabaki.
Oh. Eh.
Kubaki ndo mother akanifailiaga.
Eh.
So mother kunifailia, hiyo process ili take 2 years. Na hiyo ndo process wase wengi sana waga inawasumbua. Hiyo kupata saa mapepa. Wase wasema kupata mapepa. Juu kuna wase lazima wamarike, wafanye nini au nini.
Yeah.
Yeah, mi yangu tu ni nilikuwa na bahati mother alikuwa huko tayari.
Yeah.
So ika happen.
Oh.
But kasi singechuja Jamu, singeenda UG, singeenda Austins, singeingia, yeah, maybe.
Haungeenda majuu. Oh, so
Ama ningekungoja mpaka mother nifailie.
plan za mother hazikuwa like atukuje. Wewe ndio ulipush.
Mother alikuwa sasa, alikuwa file, but inge take
Eh.
It get take long.
maybe 4 years or 5 years, who knows, however long.
Alafu, and
Eh.
But sasa hii story ilijipa
who knows?
Wewe ndio basically force hand yake.
nikajiingiza nayo. Yeah.
Na visa hiyo time ilikuwa 1 year.
Nipo visa 1 month.
1 month.
Nipo visa 1 month. Port of entry ukaniextendie ikakuwa 6 months.
Oh. Eh.
Nikiingia huko. Niliingia na Atlanta. So yeah, but 1 month.
Oh. Ilikuwa kabla waanze, alafu wakatoka from hiyo ndio wakaenda 1 year, alafu 1 year sasa wameenda 5 years saizi.
Kitu kaa hiyo.
5 years.
Excuse me, back then ilikuwa ina depend na nini imekupeleka huko nini nini. So tournament ilikuwa 2 weeks, so unapo 1 month.
Oh.
But kiingia akasema ai, kama unataka kutembelea wasee 1 month ni kidogo.
Kwa saizi Schengen ndio ilikuwaga simple.
Wacha tupatie 6 months.
Schengen ilikuwaga unaingia leo, unatoka kesho, unapatiwa one day visa. Yani ile Schengen ilikuwaga na ujinga.
Yeah.
Like specifically ka ile time hiyo trip ya Holland, ilikuwa ya Ghetto Radio. I think ilikuwa visa ya how many days? Ilikuwa visa ya, ilikuwa like 14 days ama 13 days. Ilikuwa hivyo na lazima utoke hiyo
Yeah.
Na kuna extension.
siku. Alafu hiyo time ilikuwaga ile time unaweza enda round hizo countries tofauti.
Oh.
Saa hizi nasikia story ya Schengen imeisha.
Ilikuwa before 9/11.
Yeah.
Ilikuwa after 9/11 bado ungetumia, but I think in this year juu ya Brexit na nini wamestopisha mpaka Schengen saizi.
Oh. Oh. Oh.
So saizi ukiingia Netherlands hauwezi enda Ujerumani.
Blunder sana.
Kwa zile time ilikuwaga kwa uko na time ungeenjoy. Unaingia Netherlands, unaenda Ujerumani, unatoka hapo unaingia Italy, unatoka hapo unachapa hizo unachapa tu ma train manini.
Sana. Train nini nini. Alafu zoga karibu karibu.
Saizi hiyo bullshit imeisha. Najua story ya Brexit na nini.
Yeah. But life ya majuu.
So ushajipata majuu. So hii time vitu zinafailiwa. Okay, kwanza wacha tuanzie hapa.
Vitu za failiwa.
Tournament ilikuwa Washington.
Yeah, Washington. Washington State, not Washington DC.
Mother iko
Mother saizi yako Washington State, but hiyo time alikuwa Iowa.
hiyo time ilikuwa Iowa. Oh.
So mimi nimekuwa Iowa for the most part.
So hiyo time mother alikam kukuchukua.
Alikuja airport. Sijamuona saa kutoka 01. Hii saa ni 05.
Oh, 4 years. Wewe ni kautoi.
Nimechujua chuzo siku zote, nimekuwa mrui hizo zote saa, naona, kajamaa kamekuja kamekuwa kambuda.
Oh. Ala, nini siblings mnakuwa kwa ngapi?
Oh.
Mimi na bro tu. Bro wangu mbigi ako 7 years my senior.
Yeye iko wapi?
Yeye pia ako majuu.
Iko tu maji.
So vile mimi nilifikaga tu hivi, man, sijui kama ni coincidence ama ni luck. Hiyo deck, so 6 months after, bro aliapply green card akashinda.
Oh.
Alafu akakuja tu. So alikujaga 6 months after mimi. Kivyake. So si wote tumeenda through different ways.
Yeye iko?
Although tumekuja tuka converge majuu, our ways to get there ilikuwa very divergent.
Oh. Ye yuko state gani saizi?
Bro ako Washington saizi.
Oh, yuko Washington na mother.
Yeye ako Washington. Walitoka Iowa wakaenda Washington.
Oh, hiyo time vile alikam pia alijoin mother. Mlikaa mtu mkaisha za family.
Yeah, tukaja tukaishi tu pamoja.
Na Buda?
Abuda yeye ako tu hii area.
Ilikuwa gani zile za wamekosana na mother?
Yeah, hao walishatemana.
Oh, okay.
Walishatemana tene.
Hiyo ni nini?
So Buda actually unajua, Buda ni Wagamsapere, alafu mother ni Mkale.
Oh.
So mi maparongo alikuwa pioneers wa hii intertribal marriages.
Yeah. No, so unabonga both languages.
Naweza understand both, siwezi ongea either.
Yeah.
Shit. Yeah, 'cause kwanza ngaweza kuanga kikalejo.
Eh.
'Cause ile interview na nili tubamba.
Check it.
Ile interview ya udem anaitwa nani?
Kalala.
Kalala.
Eh.
But time Kalala alikuwa anasema vile ati kuna vile haezi furahia sijui Chali akimwambia nini. Nakumbuka akaanza kubonga Kikale. Ndio wanakuja hii Kikale ni nini hicho?
Kikale.
Naweza ongea tu kiasi.
Ilikuwa oh, hiyo yako ni interesting jo.
Eh.
Kwani mother
Kubonga waga ni difficult kuunderstand, naelewa. Ile language moja za bonga na line kuongea tu shit kijaka. Kuchapia line ya kijaka. Jamach pieretindo. Burudum sianda zako. Iko nini?
Kileo sana sahau ni unajua nasahau like one of the nini Gmail accounts zangu inakuwaga hivyo Jamaa Pierre Tindo. Lakini sasa kuna mjaka ali get the original one before mimi. So mi Pierre yangu inakuwaga ni kama ile Pierre ya Aubameyang. So msee Jamaa Pierre Tindo.
Unajua ile gani ngoma?
Yeah.
Mimi hiyo nilisikiaga mtaani.
Yeah.
Besti yangu alikuwa ameisikiza jana anacheka. Mjaka fulani alikuwa ametoka Ghana hapo kwa SQ yetu.
Yeah.
Nikamuziki tu maanisha nini? Mazali niambia si niko nimecheka.
Hiyo sentence ingine sijasikia ni buru?
Burudum sianda dhako.
Oh, buru dung sianda.
Ni msoga na moto utirimbana akitoa moshi kwa dhudha.
Oh. Yeah.
Kitu kaa hiyo.
Lakini buru dung sianda zako inanuka ka rasa ya dem kitu kama hiyo.
Ugafani sana nikangoma ka Ni hivyo? Oh, unamjua msho kuna mjaka original za tutranslatea tuambie.
Okay.
Mi sasa mi
Yeah.
Ama uga ni ngoma gani? Nimetafuta sikumbuki.
Hiyo na need kuinini.
kuna zile si tulikuwa nasikiaga tukienda ball Mbita. So macheerleaders walikuwa kana nyimbo zile disrespectful za kuincite hiyo timu ingine. Sasa sijui kama mnakumbukaga hiyo ngoma fulani ya Kikongolese. Nikidu hiyo rhythm nafikiri mtaikumbuka. But hiyo matusi yenyewe ilikuwa inaenda hivi. Pierre dongo dongo to wando ni tan tan tut kede tut.
Oh, na. Oh.
Nishaisikiaga hiyo.
Nakumbuka hiyo melody naikumbuka.
Hizo zilikuwa ni za kuincite the opponent's team. Ilikuwa na matusi.
Baya.
Cause hiyo wajaka hiyo saa jamaa Peretin. So pia unaweza sikia msee amepita afu watu kwa JPT JPT. So the theory inakuaga ati unapenda kuondoa madem hawezi rasa yako hizi fura. So ati ukivaa hata trao utakuwa rasa imepotelea
Oh.
Uko na
potelea. So kabisa msee akipita tu akiwa slim. Wala jamaa. Ati hakuna vile unaweza kuona bust nuts na unakuwa fat.
Eish.
Which somehow makes ina make sense.
Sense.
Because ile time una bust nut ni cardio moja noma sana.
Cardio. Mbaya sana.
So hautakuwa kinini.
Noma.
So unaona msee akipita kwa JPT.
Noma.
Hiyo inakuaga jamaa PRT.
Yeah.
Oh.
But yeah, maju yeah.
So oh, but hiyo ni na mother alienda jua because mimi najua lazima hapa tukue tribal tu, like mother alienda na athletics ni.
Mother, so no. No, so vile umesema madhako ni hustler.
Yeah.
Imenibamba sana juu pia ni kitu moja naweza relate na mother sana.
Yeah.
Mi madhangu naweza kushow mother amekuwa hustler hapa mtaani mbaya sana.
Yeah.
Juu nakumbuka si tumegrow Relu idara kija Relu hapo Ngara.
Yeah. Yeah.
Kina area kina Papa Charlie walikuwa na poa.
Oh, okay. Yeah.
Although Papa Charlie ni age ya kina Buda. Kina Lefty hawa wase wote. Sisi tunasema litaga reggae Kenya.
Yeah.
Nakumbuka hawa sio walikuwa wase watano.
G. Walikuwa lakini
Dish alikuwa analeta na mkokoteni. Ushaona wase?
oh.
Akina Charlie wagawa bigi.
Si nikwambia kuna mmoja wao alikuwa
Charlie najua vile
Charlie Agush Beni.
akiendaga kubai kuku huko Millennium.
We.
Alikuwa anaipoint, ashachagua ile anataka, but unajua iko kwa rotisserie, so inazunguka. Anaipoint anasema hiyo, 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 hiyo.
So tumegrow area moja.
Oh. Wow.
So naweza kumbuka juu nilianzaga City Primary. Unajua City Primary? Hapo Ngara tu.
Yes, najua.
Nilikuwa City Primary class 1 na 2. 3 na 4 nikaenda boarding. Na in retrospect nikiangalia history ya boarding na realize I think watu walikuwa wanapelekwa huko ilianza ukiangalia boarding schools mob waga ni za Christians. Unajua hivyo?
Yeah.
Na ukijiuliza why, juu hiyo ndio question lazima tujiulize si wote. Why mbona hii system yetu waga hivi? Juu majua huwezi pata mtu anapeleka mtu wake boarding.
Yeah.
Mbona si upeleka watu wetu boarding huko hivi? Na ni kitu mimi siwezi peleka mtu wangu boarding. Na nishai kwa boarding.
Alafu najua kitu musema like hata nikiku interject kidogo, Kenya kitu waga weird ni unapataga especially primo wadosi, watu wakiwa wadosi kiasi wanapeleka watoi boarding.
Boarding, yeah.
Which mi nafeel ni kama like now vile tu umesema, like later in life nimenotice I understand why a poor person anaweza peleka mtoi boarding, because hawa ina stima, hawa ina what, so kuna hizi privileges.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini ukiwa mdosi haufai kunini, 'cause unapata machuo kama kuna hizi machuo like Laiza Hill, ichuo iko maside za Kiserian, yani punk kabisa.
Yeah. Yeah. Najua tulikuwa tunachezaga nao against Austins bake.
Apart from that, ile primary mimi nilimalizia class 8, hiyo iko inaitwa St Patrick's Hill.
Yeah.
Kwa chuo kipunk kabisa, unapata watu wa dosi wako boarding, unashindwa like now hiyo time unajua how connect the two, one the disconnect.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini later in life, kwa na mpaka chuo na mtoi, unakani ishaitajaga kuna mtoi wa Kaparo huko, unacheki, those are the sort of people tulikuwa nao huko.
Pole. Yeah. Yeah.
Mi of course nilikuwa nimepata ka scholarship, so mi na understand, mi nimetoka ghetto, umenileta chuo, tukiamka asubuhi tunakula sausage na sijui nini ama lakini sasa
Yeah. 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 Hiyo ni tofauti though. Zile boarding mimi naongea kuhusu ni zile sasa za
za
Za ocha.
zile za ocha ama za mtu wa kawaida. The idea, I think, hii ni best yangu alinichanua na nikaona ina make sense sana. Ilikuwa ku de-Africanize sasa ma age ya kina ma grandparents wetu. Unacheki? Juu mimi kichiki great grandmother yangu, yeye aliretain ile Uafrika kabisa. Na alikuwa amekashifu hizi vitu za nje sana, za kilamilami nini nini. But sasa kina grandmother au alibuy fully into the bullshit. Wakakuwa completely whitewashed, unajua. So nikiangaliaga hiyo kitu ya boarding naonaga ilikuwa ni ku nini? Kufanya sawa kuna discipline. Juu discipline ilikuwa ni kitu ilikuwa at the forefront. So ilikuwa ukisikia team, nyinyi mlikuwa na ile story ya disc. Ukibonga sijui Kiswahili ama mother tongue, unavaa disc.
Kulikuwa na hiyo
Whereas
Kulikuwa na hiyo like nani alikama hapa akatuambia story ati chuo alikuwa ameandikwa this is a Kiswahili free zone. Hata kuna shit kaa hiyo Kiswahili free zone, Kiswahili.
yeah, why though? You know, swali lazima tujiulize why. Why? Yeah, because ukiangalia ilikuwa kudis like our own ways. Ati lazima uongee Kilami. Meanwhile, msekaa mimi sasa nafaa kuwa naweza bonga Kisapere na Kikale, right? But hizo time ilikuwa ni kitu inakuwa chastised. You're not supposed to do that.
Kwa sasa ndio kitu tumesema naonekana Zaka ameshtuka.
And yeah.
Zaka kujua hiyo story ya disc.
Disc ulikuwa unavalishwa disc ukiongea Kiswahili ama ukiongea mother tongue.
Hapo kulikuwa na chuo kaa hizo.
Kwanza mother tongue. Mother tongue anapigwa punishment.
Okay, ile chuo nilikuwa mi peke yangu ndo nilikuwa naongea Kiswahili na maybe a few other cats who are trying to sound like me.
Yeah. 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 Yeah.
So the only time nakumbuka walikuwa wameban Kiswahili sasa chuo ni ile time mimi nilikuwa, cause niliingia chuo ka sijui Kilami, so wakaanza kunifundisha polepole.
Oh.
So it got to a point where like na understand Kilami but na feel shy kuongea, so maodijo wakaban chuo mzima from speaking to me in Swahili so that I niwe ni learn haraka.
Yeah. Yeah. Oh. Ndo ulearn haraka.
Oh.
So
But chuo yetu ilikuwa my students less.
'Cause
oh, juu hapa hivi
I don't think ilikuwa more than that.
hiyo kitu ya disc ilikuwa gaje? 'Cause I remember mtu uko naivaa
disc ulikuwa ukiongea language si English, unaivaa mpaka msee mwingine aongee hivyo, alafu unampatia.
wewe ndio unampatia, si ndio?
And then at the end of the day yeah, so utasema nani alikupatia, nani alikupatia, nani alikupatia, nyinyi wote kiboko.
Mnaandikwa nyi wote, si ndio? Mnaenda mnatandikwa nyote.
Yeah.
Yeah, unapigwa. So
Hapo unajua shit.
Is it?
hiyo ilikuja na walami.
So kama sisi ilikuwaga I think Olimo kasko wrong. D utani correct. Sijui kama Olimo ilikuwa, but one of the schools that I went to ilikuwa na hiyo shit.
Yeah.
'Cause haikuwa St Patrick's Hill.
Yeah.
Lakini one of the schools had that shit. So ile kitu kuna happen ni at the end of the day mmeandikishwa, alafu sasa mnaenda mnachapwa. So kama ni Olimo ilikuwa tunachapwa juu ya Sheng. So ilikuwaga kuzamfai kuongea Sheng, mnafaa kubonga Kilami.
Yeah.
Just some bullshit hivyo tu.
Yeah. But the thing is, yenye nilikuja nikarealize baadaye ilikuwa hiyo ku de-Africanize watoi na kuwa Christianize, right? We're not saying there's anything wrong with that. But ukiangalia in retrospect, utapata watoi wangu na watoi wako wote ongea lugha ya madhako. That's gone. Hata Kiswahili itakuwa ni kustruggle. Mimi niko na makuzo wangu hata hawezi bonga Kiswahili poa.
Mi ufiti mtu yangu at least Kiswa hiyo niko sure.
Yeah, but Kijaka sahau.
Kwanza Kijaka.
Itawahi kuwa.
Kwa Kijaka.
Labda atakusikia. But so as generations go by, hiyo kitu imekuwa successful. Na ilianza na history ya boarding juu walikuwa na realize hasa kwa day school wanarudi home wanabonga lugha zao bado. They're still Africanized.
Ya Kijaka siwezi kudanganya, musike uchungu cause kitu fani ni sikuwagi dedicated.
Yeah.
Utanipata Zaka shaonaga. Kuna time ndafunza Kijaka, ushaona tiziki.
Yeah.
Alafu na kama nasahau kabisa.
Yeah.
Alafu naye nakumbuka niko like shit, let me start again. Naanza yani mpaka mu feel nikana ni kumchukua nikapeleka Ocha kaka like one month hivi.
Yeah. Yeah. Ocha. Yeah, kiasi. Yeah.
Kata understand.
Ni muhimu.
B kata lose ish yake.
Hivyo ndio vile mimi nililearn.
No, she's anaenda ku lose ish because kama ya gadgets nini. Pale itakuwa no gadgets. Ataenda pate age mates wake hawezi ongea Kiswa. So itakuwa nafikiria.
Yeah, but hiyo back to basics ni muhimu. Inapatega mtu ka perspective kiasi.
Yeah.
Jota mtu ya bro analetwa hapa saizi, nampeleka ocha for a few weeks. Yeye amezaliwa majuu. Kuna there's something that I learn out of it that itamsaidia as a human being. But nilikuwa kwambia, yeah, so hiyo story ya, so nikaenda huko boda, alafu nikarudi nikaenda Riverbank Primo hapo Grogo. But hiyo story ya nini ya disc blunder sana, man. Hizo ni vitu ndogo ndogo zimefanya tukafika mahali tuko saizi.
Yeah, najua. You unajua kitu kutu funny, like we episode 102 na this is the first time tumebonga juu ya disc jo. Kwa alafu nikanotice zaka kwa najua. Uko unajua bullshit?
Zizi.
Buda, it's some bullshit.
Kwa bullshit kabushi kambao, si ndio? Kwa kambao hivi kametengenezwa.
Kitu ambao hivi unavalishwa kaa nini?
Alafu unaenda unakavaa ka chain, alafu unaipass to the next person, alafu unakamtiaji kanaandika.
Unavaa kaa chain. Unaivaa kaa chengerere.
Ilikuwa ka prefect ama?
Atakuja achukue hizo majina zenyu nyi wote.
Utatandikwa.
Yeah.
Mambo you're speaking mother tongue here.
Unacheki?
Tip tip tip. And the funny thing, sasa ukienda majuu anywhere, ukienda Europe ama Stato, tell me how many boarding schools ziko huko and how many people are taking their kids there just willingly.
Mnaona kabisa. Yeah.
No, ukipata boarding school kama juu, utapata ni military school. So kuna hiyo tradition ya family where wase kwa in the military wana take pride in it, which is okay.
Alafu ndio inafanyaga wase watu si wa tight na watoi wao. Alafu 'cause hata kuna hiyo level ya unapata like most of us were tight with our mothers more than our fathers.
Yes. Yeah.
'Cause mother kulikuwaga na ile hata msipoonana for how long, kuna ile like the fact I think julikuwa ndani yake, kuna ile bond inakuwaga.
Yeah. Yeah.
Lakini mabuda zetu unapata like a lot of African men wamegrow with a very like minimal relationship na
Watoi.
manini zao.
Yeah.
Zak, nini happen?
Simu imezima.
Oh, usiniambie tumekula hii riba yote hivi.
Ah, hii inakaa ni recent tu.
Eh? Oh.
Cause mbona iko nimeweka charger?
Oh, wacha tucheki. Imeisha battery?
Ah.